Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Siku ya leo tunaenda kuangalia uzalishaji wa shampoo. Hii ni aina ya sabuni ya maji ambayo mara nyingi ikitumika katika kuoshea nywele, mara nyingi inatumika katika maeneo ya saluni na kadhalika. Karibu subscribe, like, unaweza ukashare pia. Kuna kitabu tumekuandalia cha Miliki Kiwanda Chako. Ukihitaji madarasa au kitabu pia, namba zetu za WhatsApp zinaonekana hapo kwenye display. Karibu sana. Hatua ya kwanza tunavaa vifaa kinga. Baada ya kuvaa vifaa kinga, basi tunaanza kwa kumimina chumvi katika jaba letu kama inavyoonekana katika video ya siku ya leo. Kwa hiyo kumbuka kwamba ujasiriamali ni fursa ambayo unaweza ukaifanya popote pale ulipo na ikakuletea tija katika kile ambacho unakifanya. Kumbuka kwamba lazima uvae vifaa kinga kwa ajili ya kujikinga, kwa sababu kuna baadhi ya ingredients ambazo tunatumia ni kemikali. Kwa hiyo ili kujikinga na kuchukua tahadhari, lazima uvae vifaa kinga. Baada ya kumimina chumvi au sodium chloride, hatua nyingine ambayo inafuata utamimina silesi au Texapon. Lakini pia jina lingine inaitwa Ungarol. Kwa hiyo unachanganya pamoja chumvi pamoja na Ungarol kwenye jaba lako kama inavyoonekana. Yes, hapo nimekusogezea na unaweza kuona vizuri zaidi. Baada ya hapo tunaanza ukorogaji mara moja. Yes, tunaanza ukorogaji. Yes, tunaanza ukorogaji kama kawaida. Hiyo ni silesi au Texapon. Tunaanza ukorogaji, na ukorogaji ambao unapaswa kuzingatia ni kuelekea upande mmoja. Kwa hiyo silesi hapo inatusaidia kupata wingi wa povu, lakini pia inaleta uzito. Chumvi pia inasagasaga silesi, lakini pia inahusika katika swala zima la kuleta uzito. Zingatia sana msikilizaji, ukitaka kutoa shampoo yako ambayo ni nzuri, lazima uzingatie uzito, manukato. Licha ya manukato lazima uangalie utoaji wa povu pia. Marashi. Baada ya kukoroga na kuona kwamba mkorogo wako unaendelea kuyeyuka, basi utaanza kuweka jagi moja moja au mawili mawili ya maji, na huku unaendelea na ukorogaji kama kawaida. Epuka kuweka maji mfululizo au epuka kuweka maji kwa mfululizo. Tofauti na hapo, labda uwe unafanya uzalishaji kwa kutumia mashine ya kumix, lakini kama unafanya ukorogaji kwa kutumia mkono, yani manual, lazima uweke distance ya kuweka maji. Kama umeweka maji lita moja, koroga angalau dakika moja au nusu dakika, ndipo uweze kuweka jagi lingine la maji, na ukorogaji unaendelea kama kawaida. Msikilizaji, sio lazima uwe na mashine na mitambo, hapana. Kuna jaba hapo, kuna ndoo ambayo imebeba maji, kuna jagi, lakini pia kuna ingredients hizo ambazo tunatumia kuzalishia, tuna vifaa kinga. Kwa hivyo ndo vitu vya msingi sana vya kuzingatia. Kama utahitaji darasa, kama utahitaji vipimo, kama utahitaji nakala ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, inapatikana katika format mbili, kuna PDF lakini pia kuna hard copy. Kwa hiyo utanitext WhatsApp kupitia 0783 500 971, then nitakupa utaratibu mzuri ambao utakusaidia wewe kuweza kuzalisha bidhaa zako mwenyewe. Baada ya hapo tunachukua mkorogo mwingine pembeni, tunaweka maji kiasi kama lita 3. Baada ya hapo tunamimina soda ash light, lakini pia jina lingine inaitwa sodium carbonate. Hii mara nyingi hutumika katika kuzalishia sabuni ya unga na ndo malighafi ambayo inatumika kwa asilimia kubwa zaidi. Sulfonic acid pia kwa ajili ya kuboost povu na kutakatisha. Mfano unakuta nywele za mteja zina mafuta mengi sana. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakuwa kinakata yale mafuta ni ile nguvu ya sulfonic. Lakini pia unapotumia sulfonic lazima uneutralize, kwa sababu hii ni acid, lazima uipoze. Kwa hiyo una neutralize kwa kutumia soda ash. Lakini pamoja na kuneutralize lazima uende kwa vipimo. Kipimo gani cha soda ash kitaweza kudhibiti sulfonic acid? Baada ya hapo tunaunganisha ule mkorogo wenye sulfonic acid na soda ash, tunaenda kuunganisha ule mkorogo wa kwanza ambao ulikuwa una silesi pamoja na chumvi. Na hii ndio kwa sababu ina mabaki, basi tunaisuuza na tunamimina ule mkorogo katika mkorogo ule, mkorogo mkubwa kabisa. Yes, baada ya hapo tunaendelea na zoezi letu kama kawaida la ukorogaji, na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Kwa hiyo epuka sana kukoroga kuelekea upande huu, baadaye tena unabadilisha tena mawazo, unakoroga kuelekea upande mwingine. Haitapendeza lakini pia haitafaa. Kwa hiyo zingatia sana msikilizaji.
Baada ya hapo tena tunakoroga mkorogo mwingine. Tunataka shampoo yetu iwe nzito, kwa hiyo lazima siku ya leo tuweke alkatu. Alkatu kazi yake kubwa ni kuongeza uzito wa bidhaa ya sabuni ya maji. Unaweza ukaitumia kwenye shampoo, lakini pia unaweza ukaitumia katika sabuni ya maji. Alkatu unaweza ukaitumia katika bidhaa yoyote ile ya sabuni ya maji, mfano shampoo, multipurpose, dishwash pia unaweza ukatumia. Yes. Na sabuni zingine za maji ambazo zinafanana na hizo kama hand wash, shower gel unaweza ukatumia kwa ajili ya kuboost uzito. Baada ya hapo tunachukua, tunamimina, tunaunganisha kwa pamoja kwenye ule mkorogo wetu, mkorogo mama, na tunaendelea kukoroga kama kawaida. Na hapo sasa utajua wakati ya shampoo na sabuni ya multipurpose tofauti yake iko wapi. Hapo kilichosalia, kama una daftari unaweza kaandika, kuweka. Tunapaswa kuweka perfume, citric acid, aloe vera extract, tunapaswa kuweka paralyzer na rangi. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuweka. Paralyzer kazi yake kurutubisha nywele na kufanya nywele ziongezeke urefu. Aloe vera pia inazibua yale matundu ambayo yameziba, kuepusha mba, fungus, harara kama ngozi na changamoto yoyote. Kwa hiyo hii inaenda kutibu. Kwa hiyo karibu sana kwa changamoto, namba zangu za simu hizo hapo zinaonekana.